To take care of.
Na washikadau wa masuala ya mazingira wameweka mpango wa kushirikiana na shule ili kuwafunza wanafunzi kuhusu kilimo cha kisasa pamoja na umuhimu wa kuhifadhi miti shuleni. Washikadau hao tayari wametambua shule 10 katika kaunti za Kirinyaga na Embu ambazo zitatumika kuendeleza mpango huo, kukiwa na mpango wa kuongeza shule zingine kutoka maeneo mengine.
In total, since the beginning of the program, in these two counties, we have reached, as Rainforest House, we have reached 89. In this season, we are now doing 10 hectares. We are doing 10 hectares, and then we are also focusing on the total for the year, at least 20 hectares should be rehabilitated by the end of this year.
Kirinyaga is among the counties that have got the highest forest cover and tree cover in the country. So as we mark this day, the country has targeted to plant 15.7 billion. As Kirinyaga County, we are supposed to be planting 70 million in 10 years. 70 million trees in 10 years. Every year, 7 million.
I want to thank and appreciate all the agencies, all the partners who have helped us this today. The Rainforest Alliance, the Kenya Tea Board, Nyayo Tea Zone, and all the county government of Kirinyaga. We are all one. We have joined hands to make sure that we greener, make our environment more greener and greener.
Wakulima wa kahawa wameshauriwa kutumia mbolea inayofaa ili kuhakikisha wanapata mazao bora. Wakulima wameshauriwa kutafuta ushauri kuhusu aina ya mbolea ya kutumia kulingana na maeneo yao pamoja na aina ya mimea wanayopanda. Wataalamu wa kilimo wamekiri kwamba wakulima wamekuwa wakitumia pembejeo zisizofaa, hali ambayo imeathiri pakubwa mavuno yao.
Kuna kitu inaitwa cup quality, vile kahawa inaonja, vile kahawa inanukia. Ni nini hiyo ambayo unaweza weka kwa kahawa, kahawa yako iweze kufikia hiyo mizani. So hayo ndiyo yale masomo tuko nayo hapa kwa Union, kwa hii Yara Knowledge Center, tufunze wakulima.
Sababu hii eneo la Meru wakulima wamekuwa wakipata kilo 2 kwa kila mti wa kahawa, lakini wakati tuliangalia chanzo cha hii production ya chini, tuliona ni vile wakulima wanatumia pembejeo. Kwa hivyo tukaona tufanye partnership na wale wanatengeneza, ndiposa wakulima waweze kufunzwa.
Kahawa ile ya mbeleni inakuwa na magonjwa mengi kama leaf rust. Wakati huu ukiona inaendelea namna hiyo, lakini saa hii kulingana na ukulima wa leo nimeona tumefunzwa juu ya kuchunga kahawa. Kahawa ni lazima tutumie fertilizer ile inapendeza.
Kwanza nimejifunza mambo ya kutumia power booster, hatukuwa tunatumia kabisa, na tumeambiwa tukuwe tunatumia once per month, na ninaona tukitumia hivyo production itaongezeka.
Licha ya kuwepo kwa kiwanda cha viazi tamu cha Getonganya kilichozinduliwa zaidi ya mwaka mmoja.